Kwa majina naitwa Prosper Nyagawa, ni nahodha wa timu ya Wizara ya Maji. Tupo hapa Arusha kwa ajili ya mashindano. Siku ya leo tulikuwa tuna mechi na wenzetu wa BRELA. Tumefika uwanjani, timu pinzani haijafika. Kwa hiyo hivyo, kwa mujibu wa sheria zetu, sheria za mashindano, tumepokea pointi 3. Kwa hiyo hivyo tunakuwa tunaongoza kundi letu. Baada ya hapa tuna mechi nyingine kesho ambayo tunaahidi tutashinda, kwa sababu vijana wangu, wachezaji wenzangu wako vizuri, tuko na hali na tuna uhakika tutachukua kombe hili. Tunatarajia kucheza na timu ya Malindi ambayo tunaamini tutapata ushindi. Wizara tunaahidi ushindi, maanake mashindano ya kwanza tulishindwa, lakini tulishindwa vitu vidogo. Kwa hiyo tumesharekebisha, mwalimu wetu ameturekebishia. Kwa hiyo tunaahidi tutachukua ushindi mwaka huu. Hakuna kingine chochote cha ziada zaidi ya kuchukua kombe.
Guys, iko hivi. Mbona hii silver rovai haifai, sawa? Tutakuwa tuchukue either ya nyeupe au ya blue. Kwa maana hiyo toa. Charles.
Chazi, pandisha stockings zako hizo ndugu yangu, hauna shingi hadi.
Eric. Yes.
Unaona mwenzako huyu striker hapo anajua kabisa nakutana na kunguru kakara.
Idi. Idi Mpiti. Jina kubwa Idi Mpiti. Ni yule yule au? Ah, ndio yule yule. Sawa.
Wewe kuwa makini refa ndio yule yule.
Abdurazaki Muhidini. Sawa. Idi Omari.
Maestro.
Nasoro Ali hapa haijaandikwa. Prosper Nyagawa. Sawa. Wile Komba.
Naam.
Sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waliobaki watu wako. Guys, tutakuwa upande ule pale mmoja. Sawa? Wenzetu hawapo. Kwa maana hiyo sisi tutasimamia taratibu za nini? Za mpira, ila point tutawapa wahusika. Sawa? Kwa maana hiyo wale wanakuja sisi kukagua leseni zenu, sisi tumekagua wachezaji. Leseni zenu na utaratibu wenu kama mashindano yanavyosema. Sawa? Ila.